Hi guys, welcome back to my channel. Na leo nimeingia na psych. Nimeingia na psych ni kama ni hey, we. Anyway, mkiniona na psych, you do subscribe. Kwa wenye hawanijui, for those who don't know me or it's their first time to join this channel or to see me for the first time, I'm REBECCAH KAMAU and this is my YouTube channel. So guys, if you have not subscribed yet, please, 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 please kindly hit that subscribe button, hit that notification bell, so that anytime I upload a new video, you'll be among my first notification. So kindly make sure you subscribe, make sure you hit that like button, yeah? Make sure you like this video, leave a comment, tell me what you think about today's video, and kindly don't forget to share. I usually tell you people to share this to even to your socials, eh? Kindly, please, nawaomba, nawaomba, nawaomba tu tafadhali, kindly share. Okay? Imagine ni bure. Yeah, yani kushare tu ni bure. As long as uko na wifi maybe or data. Imagine ni bure. Kindly do share. Tell a friend to tell a friend. That is what I mean. Tell a friend to tell a friend to subscribe, to share. Yeah. Na mambo itakuwa best, best in the world. Na kama kawaida, when you see me here, eh? When you see me here, you just know I have a new udaku with a new chapter, you with a, yani, I have a lot of tea to give you guys. I have some tea for you. And kama kawaida, ukiwatch hii, una share. That is the, kuna msee nilisikia akisema, you know the tingo. Kutoka kule Jamaica bana. Okay? Kuna msee nilisikia akisema hivyo. But of course, you know what we do guys. Eh? You subscribe, you stay tuned until the end. Usijaji mtu bure. Ama ni aje? Kindly fika hapo chini. Unaona chini ya hii video kuna subscribe button hapo na kuna ka notification bell. Okay? You subscribe. Na without wasting more or much time, I came across this. Kama kawaida mnajua mara mingi mingi tunakuwa tukiongelelea relationship, and if you want something to do with lifestyle, just drop in the comment section. Okay? Hata motherhood mkitaka tunafanya. Sawa. Usiogope ku drop anything. Eh? Don't fear to drop anything you think I can do. I do everything. I do lifestyle, I do about relationship, I do, yani I do a lot of things. I do cooking, I do, yani hata ukitaka nikuadvertisie kitu sintafanya. Ei wasesi, mnipe hata kazi bana. Eh? Tafadhali do that. Okay. Chai ndo hii. Nimewaletea chai. Kazi yenu ni kukunywa. Usijali, Kikuyu in me. Hey. Kazi yenu ni kukunywa. Down to it, okay? Now, I came across this thing na ilinihit sana. Ilinihit sana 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 sana.
I'm talking about the relationship now. Hmm? Ilini hurt sana by the way. And I feel it's better to share with you. Maybe some of you never saw it. Na si kama kawaida, kama hukuiona mahali pengine, you see it here. Yeah. And now I came across this. Eh? Kuna huu msee wa Bomet. Hmm? I know most of you saw it, but si unajua kuna wale tu hawafuatiliagi vitu zingine, but you come to see it here. Na nita explain step by step, okay? Now, I came across this story of this man wa Bomet. Hmm? Huyu mtu sitamtaja jina, okay? 'Cause I can't remember the name well, okay? But hiyo si issue sana. Issue ni huyu msee wa Bomet, imagine aliua watoi wake wanne. Hmm? Imagine, yani, what I'm trying to imagine, what came over him that aliamua kutoa uhai wa watoto wake. Like seriously? 'Cause aliwaua na panga, imagine. Yani, what I don't understand ni ilifikafika aje? Kwani watoto wako na hatia gani wasee, si mniambie? Hata ukiweza kuwa na machungu aje, haufai kumwagia mtoto. Mtoto hana hatia. As long as, hata kama kunaambiagwa, hata mkiweza kuwa mmekosana na mtu aje, eh? Hauwezi, haufai, yani ngoja tuachane na kusema sijui hauwezi. No. Haufai kuingilizia mtoto kwa mambo zenu. Ati sijui mmekosana na nani, sijui wapi wapi, sijui mkaambiana nini, sijui ikaenda aje, ati unakuja kuua watoi. I know most of you mliiona kwa news mahali. I know. Na najua kabisa kabisa kuna mtu aliiona mahali kwa news. So eti nasema vitu za kujitungia. But ilinihit sana, ni kama ni mtoto wangu. Unajua, let me tell you. As long as umezaa, as long as you know uchungu ya kuzaa, eh? You know the pain ya hiyo ya kwenda, you know the pain of a child. Hmm? I know for the mothers are watching me, for those mothers are watching me, they know the pain. They know the pain. Aki niliudhika, nilijiuliza, I wish huu mtu apatikane tu, hata afungwe hata maisha. Although siku hizi nasikia hakuna kifungo cha maisha. But I wish hata afanyiwe tu, yani hata unaweza fiki by the, unaona kama kawaida venye nashinda nikisema tu hapa, Nashinda nikisema ukipata kitendo kama hicho kikifanyika, usijiulize sana. Labda huyu msee labda anatumia drugs or mentality yake ako na health issues za ubongo, labda kuna vile hazifunction vizuri. Sijai kuwa advisor lakini, eh? Hata si advisor, wanaitagwa aje wale? Si mniambie. Wanaitagwa aje? But you can tell someone who is not normal. Eh? I wish I got the photo of that man. Ningewaekea, msee atamuona.
Labda kuna mtu wa area yao anamjua. But hii kitu imetanda, si eti. How, yani unajua niliumia, nilifikiria tu yule kijana wangu. I have a child. Ilini hurt such that nijaribu, unajua niliacha kufua. Eh? Niliacha kufua hata kitu yenye nilikuwa nafanya huko niliacha. Nisikilize we. Hii dunia, Mungu wangu. Hii dunia imekuwa majaribu. Hii dunia imekuwa imelaluka, ikalaluka, ikakosa kushoneka. Mm? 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 Someone can tell. Vitu zingine hazifanyikagi ati juu ya nini ama nini. Eh? Kama serikali haita take action, haki za hao watoto innocent zipatikane. Hii dunia sijui inaelekea wapi. Najaribu kufikiria ni nini ilimuingia hadi akaamua kuua watoto. Kwani kama ni economy si imefinya kila mtu? Ni example napeana, si eti ilikuwa sijui issue na economy. Kama ni economy ime nini, imehit kila mtu. Na the fact that vitu zinaenda zingine zikiteremka, at least it is better kuliko venye ilikuwa, but sidhani kama unaweza fanya kitendo kama hiyo juu ya economy or something. Hii dunia, hey. Sitawadanganya. Nawaambia the fact. Nimefanya vitu mingi sana. Kama huja watch my previous videos, my other videos, nimefanya mob. Nimefanya kadhaa wewe. Ebu enda uniwatchie hizo, uwatch hizo video. Hey. Kuna ingine nilifanya ya bwana aliua bibi yake huko Juja. Juja is in Kiambu County, for those who don't know. Ebu enda muwatch hizo videos. Maybe zitawafunza kitu. And drop in the comment section mniambie what you think about that man did that nonsense thing. Juu alini hurt, alinifika hapa such that hata ningemuona sijui ningemfanyia aje. Kuwa mtoto na vile mtoto anakuwa uchungu kumpata. Oh my goodness. Hey, ay. Aliniudhi, akaniudhi, akaniudhi. Ukiona mi kitu nasimama naacha kenye nilikuwa nafanya na kuja kusikiliza, jua kabisa hiyo kitu ilinihit. Ilinihit such that unadhani kuacha business zenye unafanya usikilize kitu kama he, niliumia bana. Ni vibaya sana by the way, na huyo mtu hafai kuachiliwa hivyo aende hivyo. That man is a killer. Is a murderer. Hakuna mtu haezi ua hata mzazi wake. Sijui mbona ma relationship ziko na mashida hivyo. I don't know. Na siku moja tutakaa tu tuongelelee hii relationship kama topic. If you want niongelelee hii relationship. Eh? Eh? Kama unataka niongelelee hiyo topic yenyewe tu ya relationship, hebu drop Drop hapo kwa comment section. Ebu tell me what you want. Eh? Tell me whether you want me to talk about this relationship thing. Okay? Just drop in the comment section and don't forget to subscribe to this YouTube channel. Inaelimisha. Maybe kuna mtu inaguzaga kama alikuwa amefikiria kufanya kitu kama hiyo anaacha. Okay? And kindly share this video. Share all my video. By the way, sijakataza mtu kushare, okay? I usually tell you guys to share to your socials, to your, yani anyone close to you. For those who don't know, kitu nafanyaga, nishawaambia. Ninafanyaga lifestyle, nafanya cooking, ninafanyaga vlog, naweza fanya by the way hata vlogs. I do things to do with relationship, okay? Na kindly don't forget to subscribe to my YouTube channel. Don't forget to like this video, leave a comment, tell me what you think about today's video, and I'm out. Bye bye. See you on my next by the way, okay?